Promised you kwamba gani gani hii ama hii. So mtazamaji, we promised you kwamba siku ya leo tutaweza kuwa na the beautiful lady all the way from Mombasa, ni Kenya, Nairobi. So this lady alikuwa hapa some few months ago, like I mean last year, right? Ulikuwa hapa last year? Ya kabisa. So ladies, siku ya leo amekuja leo kuipakua. Amekuja kutupakulia, sijui ni kuipakua. So guys, I'm introducing for the first time this lady anaitwa Jovial. Yeah, Jovial akona brand new song inaitwa Pakua featuring Mejja. And guys, guess what? She'll be launching it for the first time on Bomba la Sanaa siku ya leo. Guess what guys? In count of 3, 2, 1, wapi kelele ya Jovial? Chukua ngumi mbwex. Ngumi mbili. Chukua hizo. Ngumi mbwex, ngumi, nasia ngumi mbili.
What?
Kikanairo na Mogadha. Unajua hiyo lugha?
Hey, boss.
Anaitwa Mbogi Genje, sema Mbogi Genje. Mbogi Genje.
Mbogi Ngenji.
Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Fanya hivi.
Oh.
Karibu sana. Uko poa? Kabisa. Za siku nyingi.
Wow, fresh. Nzuri tu.
Kabisa. How is music?
Music is awesome.
Yeah.
Music is beautiful.
Kabisa.
I love music.
Toto Jovial. Muda wote from March imekuwaje? March mpaka say in 5 months kutoka corona ikuje. Najua sasa watu wamepita kwa njia moja ama nyingine. Ikoaje? Yeah?
Nasukuma tu.
Aha.
God is good. At the end of the day, we thank God for the gift.
Yeah. Aha.
And it's a passing wind. Itapita tu.
Kabisa.
Yes.
Yeah. So mimi najua imekuwa muda mrefu sasa, najua umefanya collab nyingi, umefanya. Hebu kwanza nataka nijue ni kitu gani ambacho kishai kuudhi sana, like umeenda kushoot video, umefanya collab nyingi najua sasa hii. Ni stuff gani ishai kuudhi sana ukienda kushoot video?
Not getting the right outfits, I really get mad.
Yeah. Kweli.
Yeah, because I always have a picture of what I want and I do the research earlier.
Yeah.
Nakuaga mapema, alafu yeah, mi napenda hivyo.
Mapema very fast. Aha.
And then watu washanitenda sana, unamwambia nataka this outfit, anakuletea, anakwambia perfect, unapima vizuri, anakuletea kitu totally.
Aha. Yeah. Tofauti.
Kuna
Unasema picha ni hii lakini nguo ikishonwa inakaa hivi, right?
siku nililia kwa shoot.
Ilikuwa labda ni collab gani ama ilikuwa ni ngoma gani ulikuwa unashoot?
Ilikuwa DJ. I cried, I couldn't hold it. Like I didn't have another outfit. And yeah.
Ikaisha hivyo.
Like ilibidi tutumane. It was so hectic, yani.
Kweli. Yeah. The baddest vocalist. Ni vocalist ama ni?
Vocalist.
Vocalist.
Yeah.
Mtoto Mombasa, right? Unajua watu wanaona tu Jovial hapa amefanya collab nyingi, akona ngoma kali kali. Yeah, so si kwanza hebu tujue tukipata labda Jovial alitokea wapi kwanza, kabla afike penye amefika sasa hii. Safari yake kidogo na label akatoka nini? Tueleze kidogo.
I'm born and raised in Mombasa, but I'm Luhya.
Mombasa.
I'm Kenyan.
Watu wa Mombasani fanya kidole hivi.
I'm Kenyan. I'm Kenyan.
Wewe Mkenya.
I'm Kenyan, please.
Yeah.
I'm Kenyan and I'm Luhya.
Aha.
I was just born and raised in Mombasa.
Aha.
Yeah.
Yeah.
So, wajua nikisema Mkenya, hii story ya Mombasani na ni kama inani categorize and I'm a Kenyan artist.
Yeah. Aha.
Yeah. So, nimeishi Mombasa, nimelelewa Mombasa, nimesomea Mombasa.
Yeah.
Music was tough, it's still a journey and I'm so grateful.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Alafu I always believe that God's time. Hii sasa ndo wakati wa Mungu sasa.
Huu sasa ndo wakati wa Mungu.
Huu ndo wakati wa Mungu. Naomoka yani.
Kwa yaani huu mwaka ni wa kuomoka.
Naomoka.
By jua by mvua.
Yani from my mouth to God's ears.
Kabisa.
Yes.
Push daily, right?
Kabisa, kabisa.
So mwisho wa siku najua kulikuwa na some few stories hapo nyuma, sijui tuongee ama tusiongee.
Stories.
Tuongee ama tusiongee pale nyuma kidogo.
Damn.
Were you signed a label kitambo kidogo?
Can you not talk about that, please?
So guys, kama una swali lolote kwa Jovial, if you have any question to this beautiful lady all the way from Kenya, I mean Mombasa, sorry, this lady, a beautiful lady by the name Jovial, make sure mtazamaji umetuma SMS, that is our SMS number, ujumbe mfupi kupitia 22047 au ingie Twitter, hashtag ni bomba la sana kupitia TV47 Kenya on Facebook, TV47KE on Instagram and TV47KE on Instagram, on Twitter. Make sure utuambie siku ya leo ungependa kusikia nini kutoka kwa mtoto wa Mombasa, jamani, yuaitwa Jovial. Now, unajua leo one mission ambayo imekuleta hapa ni kwanza tuongelee ngoma yako mpya yako na Mejja inaitwa Pakua.
Yeah.
Pakua. But before uweze kuongelea Pakua, sometimes back ulifanya collab na vijana fulani wawili anaitwa nani? Ya Alfajiri, yeah.
Alfajiri. Amazing guys.
Kweli.
Yeah, they're good.
Ambao ni kazi safi, nimecheki sana, iko poa sana.
Afu wakali, wale ni wakali sana.
Wakali. Yeah.
Sana. They just made a Time will tell. Yeah.
Kweli.
Yes.
Yeah, then mwisho wa siku naona kwamba kulikuwa na some issue kwamba wewe na msanii Otile Brown mlikuwa na issue kidogo. Then during the live concert juzi ya Instagram na YouTube yake ya Justin Love album, I saw ulikuwa ndani. Then sometimes back kwa studio session niliona kwamba mlikuwa na yeye ndani. Labda maadui wakae kando ama kwamba everything is sorted.
We have never had issues.
Yeah.
Ni speculations za watu tu. We have never had issues just because nilitoka kwa lebo yake.
Aha.
Alafu sipendi kuongelea. I just want to move forward and brand yangu haijajengwa na tu yani kuongelea about my past.
Yeah.
That is my past.
Yeah, kweli.
I want to build up my brand and naona hiyo inanirudishaga nyuma sana, like every time with what happened, what happened, you know, eh?
Yeah.
I'm sorry, I'm sorry, maybe nitakuwa na sound vibaya.
Ah, iko tu sawa, ha?
Yeah, but I just want to focus on my brand.
Yeah. Yeah.
That's the most important thing.
Kweli.
Yes.
Now huu mwaka najua kwamba ni mwaka ambao umeweza kuyapanga mengi na umeweza kuyatoa sahihi na mengine unayatoa. So kutoka jikoni ambapo sasa unayapika pika hivi. So tunapakua nini mengine? Kuna collab labda from nje ya Kenya labda?
Are you ready?
Yes, we are ready. We are ready for this, man.
Like I'm not gonna lie, hakuna mwaka ambao nimefanya kazi kama huu mwaka.
2020.
Trust me, like mwanzo tangu COVID ianze, I have like seven songs now.
Yeah.
Like I have a collaboration, like three collaborations from Tanzania.
Yeah.
I have the project are dope. Wacha tu nikwambie ukweli.
Tulia hapo.
Wacha nikwambie ukweli, hii pakuwa ni kionjo. Hii yani ndo mkoko alika maua.
Yaani sasa ndio unaanza tu hivi, si ndio? Ndio unaanza, si ndio?
Kabisa.
One thing ambao unajua kwamba kuna wasanii wengi ambao nchini Kenya wanafanya vizuri, ambao wa kike. Kuna msanii vile Nadia Mukami, kuna Fena Gitu, wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri, Femi One, si ndio? Kivyako wewe, kile ambacho kinakufanya kwamba uwe tofauti na msanii yote wa kike nchini Kenya. Like ukimwona huyu kwamba huyu ndio Jovial, huyu ni Nadia Mukami, huyu ni Fena Gitu, huyu ni Femi One. Mambo matano.
Mimi kwanza ukiangalia katika mziki wangu sijirudi.
Aha, hujirudii.
Nasema uongo?
Hujirudii, yani in terms of beat,
Sijirudiagi. Hakuna mziki wangu hata mmoja wafanana. Tuseme tu kweli.
yani hakuna ngoma eh.
Hamna.
Yani wewe ukisema hivi, ukishapiga ngoma next time.
Najiongelea mimi, najiongelea mimi, sitaki kuongelea watu wengine.
Aha. Wewe sasa, aha. Aha.
Like I believe I'm versatile.
Aha.
I believe I'm versatile and
Aha.
I'm just Jovial.
Yeah.
Niko unique kivyangu.
Kweli. Aha.
Wacha niseme tu I'm a full package.
Aha.
We?
Kweli. Kabisa.
I'm a full package, yeah.
Na one thing ambayo huwaga nasema kwamba before msanii hata aweze kusema kwenda mbali ni kwamba kila msanii kuna kile kitu ambacho huwa anaangalia before, vigezo ambavyo huwa anaangalia before ufanye kazi na mtu yoyote, si ndio? Labda kivyako wewe kuna vile vigezo, cause I remember just some few days Noti Flow alisema kwamba before uweze kutoa collab na yeye lazima uweze kutoa 100,000, ambao alipitia kupitia Instagram page yake alisema kwamba before doing a collab with Noti Flow lazima utoe 100,000. Labda kivyako wewe kama Jovial kuna vigezo fulani hivi labda kwa msanii kama wewe superstar fulani Mombasa hivi Mikindani umezaliwa, kivyako kuna vigezo fulani mtaangalia?
Let me tell you, like unaweza lipwa hata milioni ngapi, but if kama hamna connection, hakuna respect between the two artists and that inaitwaje, chemistry is very important.
Yeah. Kweli. Yeah. Kweli. Yeah. Yeah, kweli. Yeah. Huh?
Unajua utalipwa hivi alafu mnasumbuana tu, mnasumbuana kupush, mnasumbuana, yani usumbufu from the word go.
Huh? Aha.
Mimi hiyo ndo sipendi, siwezi, hiyo nao siwezi.
Kweli. Shikilia hapo kidogo nicheki some feedback. Kuna msema kwamba kupitia feedback kwamba naitwa Jan Kara, nimewagotea, nasubiri sana DJ Suleiman anichezee ngoma ya Jovial and then nichezee ngoma ya Kalale from kusema from wapi? Mrembo aki ameiva, sauti inayotoa nyoka pangoni, mgotee sana. Hi, I'm just watching from Umoja. The show is lit always. Kindly play for me ngoma ya Ekiro, tutaplay baadaye. Okay, Justa from Town, show iko poa sana, nichezee ngoma ya 00. It's J4 again requesting song ya Ndisha na Dogo Saifa called Sikuachi. Alo Tony Mwirigi, ni Alo Khalifa kutoka Nanyuki, I'm your biggest fan huku requesting ngoma ya Kalale. Asante, tutaplay baadaye. Still loving the show Tony. Kali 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 always mbogi ya mtu mbili. Mnakinukisha, wape salamu always, you make our weekend joyful. May you please play for me ngoma ya Pascal Tokodi, to play baadaye. Hello Bomba la Sanaa, ni Fide Kim kutoka Nanyuki, show iko poa, play for me ngoma ya JJ by Diamond. And then wa mwisho ni hi hi there, show iko poa, nichezee ngoma yoyote ya Kisii. Watu wangu wa Kisii to play baadaye. Now let me hear from this the song ambayo umeitoa sasa, ambayo just some few days ago. 4 5
Tatu.
3 kati yako na msanii kwa jina Mejja aka Mr. Okonkwo.
Oh.
Hebu kwanza tuanze hapo, mbona ukamchagua kwanza yeye kwanza, specific Mejja kufanya naye ngoma yako hapa kuwa?
Watu kwa mtandao wanasema nini? Ukitaka kuomoka. No, no, I'm just joking. I'm just joking.
Yeah.
Anyway, hii ngoma ilikuwa na changamoto mob. I don't want to talk about it. Itanispoilia mood.
Yeah.
But Major is amazing. That guy is so kind. Yaani nashangaa kama ni msanii yani.
Yeah. Yeah.
He's so kind. Yaani bora amefeel kitu, ata participate.
Ah. Yeah.
He's a full vibe.
Yeah.
Yani umeona, asumbui yani.
Kweli. Aha.
Yaani atakwambia, kuna time mpaka alikuwa anamwambia, "Unaonaje hii ngoma?" Ananiambia, "Jovial, this song is big."
Mad.
Artist wenzako akikwambia hivyo, wewe ujue ushafunga kazi.
Eh.
You understand, eh?
Kweli. Kabisa.
So he really believed in this song and the chemistry was amazing. Hatukusumbuana completely. Saa video tuli work vizuri.
Yeah. Aha.
And I don't know, it just happened. I've always wanted to work with him.
Aha.
Tulijuana kitambo tangu zama za Calif, but tukaja tukapoteana nini.
Yeah. Kweli.
So I've always wanted to work with him. Kuna siku nilikutana naye, nikamwongelesha, nikamwambia, "Would you want to work with me?" Akaniambia, "Why not? Mi napenda kazi zako nini."
Yeah.
So nikamwambia, "Sawa, nitakutumania song usikie." Nilikuwa nisha record Pakua tayari. Nikamwambia nitakutumania song usikize. If kama ni vibe yako, well, well and good.
Yeah. Kweli.
Nikamtumanisha, he was so excited.
Yeah.
He was so excited.
And now before nimalize, kuna kitu moja ambacho ningependa kuangalia, the location ambayo mlishoot. Kwanza idea ya pool, I mean idea ya place fulani, kuna green green nyuma, si ndio? Nani alikuwa director mgani ambaye alikuwa nyuma the whole idea?
Director Dolls.
Yeah.
Yes, huyu ndio director wangu na work naye.
Kweli? Yeah.
Na ameshoot video zangu tangu Gubu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kweli.
So yeye ndo ameshoot and the producer is Vicky. Vicky Producer ndo amefanya audio.
Yeah. Kweli.
Yes.
Vicky Pondis, the baddest.
Yes.
The baddest.
You know.
So guys, kama kuna swali kwa Jovial, guys, make sure kupitia SMS number, that is our SMS number, ujumbe mfupi kupitia ni 22047. Make sure umetuma utuambie siku ya leo ungependa kusikia nini from Jovial, and then after amesha launch ngoma yake, the last artist ambaye atakuwa in the building is Mr. Wild Wild Wild, Mr. Willis Raburu aka Mr. Wabebe aka jukule wazungu nasemanga wabibi, hajui kusema wabebe, semanga wabibi. So leo nataka tupatie kwanza, uko ready kuperform kwanza ku launch for the first time hiyo ngoma?
Yes, kabisa.
Kabisa? Nataka upatie message kwa msee yote ambaye ana watch. Msee yote mwenye ana watch kwa sasa, anasema kwamba labda angependa kufanya kazi, angependa kufika level ya Jovial, si ndio? Ujumbe wako ni upi?
I get so many DMs, "Help me, help me."
Yeah. Yeah.
Haikuwa hivyo.
Aha.
Alafu kusaidia ni hiari ya mtu, you understand, eh?
Kweli, kweli.
Na pia mpaka mtu awe na huo uwezo wa kusaidia and toa hiyo focus ya nisaidie, nisaidie.
Yeah.
Start from where you are. Anza hapo, watu watakukuta mbele ya safari. People will join you when you're winning. People will always join you.
Yeah.
Ndio inakujaga watu wanasema, I know that person.
Yeah.
We used to be friends." Make that happen. Prove to people that you can do it.
Uh-huh.
Yes, and I really want to thank everyone for supporting me, my fans, my WhatsApp team, Team Jovial, my WhatsApp group, my team, Wilkins Agency.
Yeah.
I want to thank my boss for believing in me. Thank you so much, Nelson. God bless you and your family.
Yeah.
And go watch Pakua on YouTube.
Yeah.
Subscribe to my YouTube channel.
Yeah.
Follow me on Instagram at jovial_ke, Twitter at jovial_ke, and I have a Facebook page, Jovial KE.
Yeah. Yeah.
Thank you so much. God bless you.
Kabisa. So guys, we are launching for the first time this brand new song from this amazing lady, msichana mrembo, jamani, anaitwa Toto Jovial, and then she's here to launch for the first time kibao chake ambacho amedrop some 3 days ago, akimshirikisha huyu msee kwa jina Major. So guys, make sure umeweza kukimbia YouTube faster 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 uweze kucheck. Let's tupeleke mpaka half a million, si ndio? Tupeleke wa watch mpaka 1 million, si ndio?
Hi. Hey.
Kabisa. So we are launching it for the first time. DJ Suleiman, let's go 3 2 1, pakua pakua vibes, man.